إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Na awali ya yote tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na tunamuomba yeye subhana sala na salamu azimimine kwa kipenzi wetu na mwalimu wetu Muhammad ibn Abdullah. Leo bado tungali kwenye mlango babu alistitaba, mlango wa kujisafisha, kujitaharisha, kustanji. Walillahi alhamdu, tulisoma hadithi katika mlango huu, hadithi moja, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha dakhala al-khalaa qala allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, wa fi qira'a inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Tulisoma hadithi hiyo, lakini kulingana na muda haukutukunjukia, tulitoa maelezo kidogo na mengine mengi yalibaki. Kwa hivi tutasoma hadithi inayofuatia, tutarudia kuitafsiri hadithi tarjama yake, na tutatoa tarjama ya hadithi inayofuatia, kisha tuingie hadithi kueleza yaliyobakia. Ukiwa muda utaturuhusu kugusagusa kwenye hadithi ambayo inayofuatia, fabiha wa neema. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-khubuthu bi dhammi al-kha'i wal ba'i jam'u khabithin. Al-khaba'ithu jam'u khabithatin. Ista'adha min dhukrani ash-shayatin wa inathihim. An Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha ataytumul gha'ita fala tastaqbilu al-qiblata bighaitin wala bawl wala tastadbiruha walakin sharriqu aw gharribu. Qala Abu Ayyub faqadimna ash-Shama fawajadna marahida qad buniyat nahwa al-Ka'bati fananharif anha wa nastaghfiru Allah azza wa jalla. Al-ghaitu al-mutma'innu min al-ardi yantabunahu lilhajati fakannaw bihi an nafsi al-hadathi karahiyatan lidhikrihi bikhas ismihi. Wal marahidhu jam'u al-mirhad wa huwa al-mughtasalu wa huwa aidan kinayatun an mawdhi'i at-takhalli, an mawdhi'i at-takhalli. Kwa kurudia tunasema kutokana na upokezi wa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Allah muiradhi, Anasimulia ya kwamba anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sala na salam zimwendee, kana idha dakhala alkhalaa, alikuwa kawaida yake anapoingia chooni, qala, husema daiman, Allahumma, ewe Mola wetu, inni au ewe Mola wangu, inni a'udhu bika, hakika mimi ninajilinda kwako, minal khubuthi, kutokana na shari zinazotokana na majini wabaya wa kiume, wal khabaithi, na kutokana na shari inayotokana na majini wabaya wa kike. Hii ni moja katika tafsiri zile mbili. Al-khubuthu bidhammi al-kha'i wal ba, khubuth kwa kuweka dhamma kwenye herufi kha'u na kuweka dhamma kwenye herufi ya pili. Jamu khabithi ni wingi wa khabithi. Khabithi ni shetani mbaya wa kiume. Ukisema khubuthu, mashetani wabaya wa kiume. Al-khaba'ith, neno khabaithi vile vile jamu khabithatin, ni wingi wa khabitha, yani shetani mbaya wa kike. Istaadha min dhukurani shayatin wa inathihim, Mtume alayhi salatu wassalam alijilinda kwa Allah kutokana na madhara yanayotokana na mashetani wa kiume, wa inathihim, na alijilinda kwa Allah kutokamana na madhara na shari zinazotokana na mashetani wa kike. 12, Mtume alayhi salatu wassalam anatueleza pia kutokana na upokezi wa Abu Ayyub al-Ansari, qal, alisema akisimulia, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume wa Allah sala na salamu zimwendee, idha ataitumul ghaita, pindi mtakapokwenda mahali pa kukidhi haja. Idha ataitumul ghaita, mtakapokwenda mahali pa kukidhia haja, fala tastaqbilu alqiblata, mukishakaa musielekee qibla, bighaitin wala baul, msielekee qibla kwa haja kubwa wala kwa haja ndogo. Ghait ya kwanza ni sehemu ya kukidhia haja, ghait ya pili ni haja yenyewe. Idha ataitumul ghaita, mtakapo kwenda mahali pa kukidhia haja, fala tastaqbilu alqiblata, msielekee qibla, bighaitin, kwa haja kubwa, wala baulin, wala msielekee qibla kwa haja ndogo, wala tastadbiruha, wala msikipe mgongo qibla. Mithili ya hivi nilivyokaa mimi, nyinyi hapo mmeelekea wapi? Qibla. Sura hiyo ukiwa umeenda ukidhi haja usielekee qibla, lakini usikipe mgongo qibla. Kama hivi nilivyokaa mimi, nimewaelekea nyinyi, nimekipa mgongo qibla. Mawili yote nini? Nimekatazwa. Ima maana yake ukijisaidia qibla ukipe ubavu wa kuliani au ukipe ubavu wa kushotoni, msielekee. Walakin, lakini sharriqu, elekeeni mashariki, au gharibu, au elekeeni magharibi. Ni mawili. Wakati unajisaidia ukikwepe qibla uelekee mashariki. Ukielekea mashariki utakuwa umekipa ubavu, ukielekea magharibi utakuwa umekipa ubavu. Usielekee au kukipa mgongo qibla. Akasema hadithi hii ni hadithi ambayo imetolewa na Imamu Bukhari Kwa lafdhi hii katika kuelezea kuelekea qibla. Wa hiya taharatu bilafdhi, na maana yake ni utahara na usafi. Kwa lafdhi ikasema idha ata ahadukumul ghaib. Imekuja katika Sahih Bukhari, lakini yenyewe imekujaje? Idha ata ahadukumul ghaita, atakapo kwenda mmoja wenu mahali pa kukidhia haja. Hadithi ambayo tumesoma juu yenyewe imekuja kwa lafzi idha ataitumul ghaita, mtakapo kwenda mahali pa kukidhia haja. Kwa hiyo ni ile wanasema ikhtilafun harfiyun, ikhtilafu ya lafuzi, lakini kinachozungumzwa na kulengwa ni kitu kimoja. Anasema qala Abu Ayyub, akasema Abu Ayyub, faqadimna Shama, basi sisi tukawa tumefika mji wa Sham, Suria na nchi ambazo ziko katika mlango huo. Fawajadna marahidha, tukakuta mahali, yani bafu, tukazikuta bafu au tukakuta sehemu za kwenda kukidhia haja kubwa na ndogo. Qad buniyat nahwal ka'bati, tukazikuta hizo sehemu za bafu na sehemu za kwenda haja kubwa na ndogo zimejengwa, lakini zimeelekea wapi? Qibla. Fananharifu anha, basi tukawa sisi tunazikwepa. Wanastaghfiru llaha azza wa jal, alafu tukishazikwepa tunafanya istighfar. Mtunzi wa kitabu anataka kutufahamisha baadhi ya maneno hapa tuyajue. Anasema alghait almutma'innu min al-ardi, ni sehemu iliyotulia ardhini inaitwa alghait. Yantabunahu lilhajati, huwa wanaizungumza kwa ajili ya kuwa ni sehemu ya ukidhi haja. Fakannau bihi, neno alghait wakawa wameliita wakalipa jina an nafsi alhadath, kuwa sehemu hiyo kidhia haja inaitwa pia haja. Karahiyatan lidhikrihi bi khas ismihi, kwa ajili ya kuona karaha tu kuita sehemu hiyo kwa jina lake maalum. Siku hiyo tulisema kwamba neno ghaib ukipenda inaitwa sehemu, ni sehemu ya kwenda kukidhia haja, kama ilivyokuja katika Qur'an, wa in kuntum junuban fattaharu wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum min alghaib, au mmoja wenu amekuja kutoka mahali pa kukidhia haja. Ghaib kwa maana ya nini? Sehemu yenyewe. Tulikuwa tushaeleza maneno hayo. Lakini ghaib pia ina maana gani? Ina maana ya kile kinachotoka. Haja yenyewe inaitwa ghaib. Jamani, tuko vizuri hapa? Nataka kutufahamisha maneno. Wal marahidhu, marahidhu neno lilokuja hapa, fawajadna marahidha, tukakuta marahidh, jamu almirhadh, ni wingi wa mirhadh, wa huwa almughtasalu, na mirhadhi ni sehemu ya kuoga, sehemu ya kuogea ambayo tunaita nini? Bafuni. Wa huwa aidan kinayatun an mawdhi'i takhalli, lakini neno hilo hilo ni kinaya, ni fumbo lenye maana ya sehemu ya kwenda haja kubwa au haja ndogo. Kwa hiyo ukimwambia Mwarabu, ukuuliza minenjit, umekuja kutoka wapi? Unamwambia min almirhad, anakuelewa kwamba unakusudia bafuni au unakusudia wapi? Chooni. Anakuelewa hivyo. Neno hilo linatumika pande zote mbili. Sasa hii ni tarjama hii hadithi kabla hatujaingia, kwa kuwa kuna mambo tulikuwa tumeacha hapa.
Sheikh,
Inabidi tuyataje alafu tuendelee.
Nataka kuuliza kidogo lafzi hapo. Imeandikwa bilghaiti, yani alghaiti ya kwanza, lakini kuna sehemu imewekwa kwa lam hapo kwa bei imewekwa alqiblata alghaiti.
Idha ataitumul ghaita, mkienda mahali pa ukidhia haja, fala tastaqbilu alqiblata.
Afwan,
Alafu twende
aha, fala qiblata, yani hakuweka hapa, kuna baa bighaiti, ile kule alghaiti bila, yani lakini tafsiri inakuwa ni moja au tofauti?
Oh. Oh, sawa. Hili imekuja kwa nakara, sio?
Naam.
Halina shida kwa haja kubwa na haja ndogo.
Aha.
Kwa haja kubwa na haja ndogo. Ile ya mwanzo ni sehemu.
Aha.
Ushaelewa vizuri? Ya kwanza ni alif na lam ni sehemu ya kukidhia haja, chooni yani. Sawa? Hii ya pili ni haja yenyewe. Kwa hiyo naona hadithi imebeba maana zote mbili tulizosema siku ile. Maana ya sehemu khala na maana ya nini kinachotoka.
Sehemu ya pili ni hii alghaitu ya kufafanua hapo chini yake hapo alghaitu
Iko wapi? Hii ya kufanua.
almutmainna.
Anasema alghaitu almutma'innu min al-ard, ni sehemu iliyotulia ardhini.
Aha.
Nini maana yake? Iliyotulia ni sehemu ambayo ya siri, ndio anamaanisha.
Twende mbele
Min al-ardi yantabunahu lilhaja, wanaita hivyo kwa maana ya kuwa ni sehemu ya kwenda kukidhi haja.
sasa, na mimi nahitaji mimi ni hii hapa. Hapa kuna neno fakanao, lakini pale nimeona fakanu
Wewe imeandikwa hapo?
hapa, fakanao na tukaitamka hivyo, lakini kule nimeona fakanu.
Fakanu bihi, fakannau bihi, wakaita kupitia jina hilo an nafsi alhadath, kwamba maana yake ni tukio lenyewe. Anataka kusema nini? Ukisema ghaib ima ni sehemu ukidhia haja, lakini pia latambulika kwa Waarabu, sawa, ile hali yenyewe ya ukidhi haja.
Kwa kweli kule kidogo tu maana kaka wa huyu kwa mwanzo baada ya
Hapo ni ikiwa ni kanu ni kosa, fakannahu ndio sahihi.
sasa
Fakannahu yani waliita kinaya, umefahamu? Ndio fakannahu, ambayo nini masdari yake unasema kana kinayatan, aliliita jambo kwa kinaya. Haya, hadithi hii tuliokuwa tumeianza tunaendelea nayo kama ifuatavyo. Baada ya kuwa tumejua kwamba hadithi inaweza ikatafsiriwa mara mbili. Mara ya kwanza ni kutafsiri ya kwamba inni a'udhu bika minal khubuth, najilinda kutokana na majini wabaya wa kiume, wal khaba'ith, na majini wabaya wa kike. Hii ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili nafikiri mmoja atanikumbusha. Tafsiri ya pili nini? Inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Tafsiri yake
Najilinda na vitu vyote vibaya, alafu najilinda na mashetani wabaya wa kike.
Umesikia tafsiri sahihi? Sawa. Hiyo ilikuwa tafsiri ya pili. Najilinda na shari zote. Shanielewa vizuri? Ukisema najilinda na shari zote, kumeingia majini wabaya na kumeingia majini wabaya wa kiume, majini wabaya wa kike, kumeingia mjusi kafiri, kumeingia nyoka, kumeingia nge, kumeingia lolote lile, mpaka mchawi umemuomba Allah akulinde na shari yake, mpaka jini subiani ameingia ndani, mbwa ameingia ndani, Chochote ambacho ni kibaya kimeingia kwenye tafsiri, najilinda na nini? Na shari. Nafikiri mzee hapa alipenda hiyo tafsiri. Haya, niipe sehemu ya kustanji, mahallu istinja, sehemu ya kustanji. Tukisema kustanji huwa maana yake nini? Ni kujiosha sehemu ya siri ya haja ndogo, au kujiosha sehemu ya siri ya haja kubwa, ndio tunasema kustanji. Na neno hilo nafikiri natumia kwenye Kiswahili, wanajua Waislamu tu. Nasema umestanji vizuri, ndio. Au huyo mtoto amestanji vizuri, mstanjishe, mtawazishe, mnasema hivyo au ni vipi? Haya, sehemu ya kustanji ni ipi? Wanasema wanazuoni halqatu duburi. Halqatu duburi ndiyo sehemu ambayo inatakiwa kusafishwa. Neno zito kidogo, lakini sasa tunazima tuliseme. Wadhālika li'anna al-maqsuda min al-istinja'i huwa at-tathiru min an-najasa. Halqatu duburi ile sehemu ya nyuma iliyozunguka sehemu inayotoka haja, ndio inaitwa halqatu duburi. Shanifahamu? Hiyo ndio inatakiwa kufanyaje? Kuoshwa. Lakini wakasema wanazuoni, falmahallu alladhi lam tusibhu najasatu la yajibu ghasluhu, sehemu ambayo haijashikwa na najisi si lazima kuoshwa. Maana yake hayaoshwi makalio mawili. Umeelewa vizuri? Sehemu ambayo hasa inaoshwa ni sehemu ile ambayo inayotoka haja. Lakini ikiwa haja imetapakaa, unalazimika kuosha sehemu zote ambazo zimetapakaa ile haja. Shaeleweka vizuri? Hapa tukae sana. Kisha sehemu ya pili, adhakaru ni utupu, unaoshwa. Mtu akienda haja kubwa na haja ndogo lazima itoke. Lakini mtu akienda haja ndogo si lazima haja kubwa itoke. Ila ukienda haja kubwa, haja ndogo itatoka. Ikikosa kutoka, inabidi ukamwone daktari, mimi na matatizo, kwa sababu haja kubwa lazima viende sambamba na haja ndogo. Sasa nasema sehemu ya pili, azzakaru, ni sehemu ya utupu wa mbele. Sehemu ya utupu wa mbele ni wapi panaoshwa? Wa huwa thuqubu wama asabahu albawl, ni sehemu ile yenye tundu inayotoa haja ndogo, na sehemu yote ambayo kwa juu itakuwa imepatwa na nini? Na haja. Kwa ufupi, sisi huwa tunaosha sehemu ya juu, si ndio? Tunaosha sehemu ya juu. Kama utaona kwamba haja yako imetapakaa, itabidi utupu wako mzima uoshe. Na si kama wanavyosema watu wengine, ukienda kuosha ni lazima uoshe na korodani. Korodani si lazima kuoshwa, ila pale ambapo utahisi wakati unajisaidia cheche zimedondokea kwenye korodani, hapo utalazimika kuosha mpaka nini? Korodani. Sehemu ni mbili. Kisha anatuambia dawai ile istinja, kuna mambo ambayo ni sababu ya mtu kustanji. Mambo ambayo ni sababu ya mtu kustanji, inawezekana tunayajua. Sababu ya kustanji moja, al-khariju. Al-khariju najisu. Sababu ya kwanza ya kustanji ya wewe kujisafisha ni kutoka kitu najisi. Haja kubwa ni najisi na haja ndogo ni najisi. Ikitoka haja ndogo tayari umepata sababu inayopelekea wewe kufanyaje? Kustanji. Ikitoka haja kubwa imepatikana sababu ya wewe kufanyaje? Kustanji. Mbili, al-khariju at-tahiru.
Al-khariju at-tahir. Na tukisema haja kubwa na haja ndogo, kuna vingine pia ni najisi. Unavijua? Kama vile almadhiyu. Nini najisi? Madhi. Madhi huwa yanatoka wakati mtu anahisi, ana tamaa, ana ashki ya kufanya tendo la ndoa, ndiyo madhi huwa yanafanyaje? Yanatoka. Yale ni najisi. Kwa hiyo yakitoka umepata sababu ya kustanji. Ukihisi kuwa yametoka, unakwenda bafuni au nini chooni, unajiosha. Ulikuwa kama ulikuwa una udhu, udhu umeteguka. Naeleweka vizuri? Madhi. Alafu kuna alwadyu. Alwadyu ni utelezi pia mweupe. Wenyewe huwa unatoka wakati mtu anaenda haja. Ukiwa unaenda haja kubwa au haja ndogo, wadi huwa ule utelezi unatoka kabla ya haja, unaanza kutoka wenyewe. Wakati haja ndogo inatoka, unaanza kutoka wenyewe. Vyote hivyo vinaitwaje? Najisi. Kilichotoka ni najisi. Nafikiri tuko pamoja hapo. Lakini mbili, sababu ya kustanji ya pili, al-khariju tahiru, ni kilichotoka kisafi. Kilichotoka kisafi. Wakasoma wanawazuoni, al-khariju tahiru an-nashifu kalhasa. Kinachokusudiwa hapa kwamba kikitoka pia kinasababisha mtu aoshe ni pale kimetoka kitu kisafi kimekauka, kama vile changarawe. Yaani umekaa ukahisi kama vile umebana mkojo, lakini ulipoenda wewe kule haikutoka haja kubwa, limetoka changarawe. Ya umekwenda pale unaona changarawe ndio unatoka, haja kubwa iko. Unafanyaje? Hakuna unyevu unyevu, imetoka changarawe ikiwa ni kavu. Wanasema wanazuoni, la yajibu listinja'u min al-kharij, ikiwa kimetoka kitu ambacho kimekauka hakuna ulazima wa kuosha. Wakati gani unaosha? Ni pale kinatoka kitu ambacho kiasli huwa ni kisafi, lakini kimechanganyika na najisi. Ukikitazama kina unyevu unyevu, ni hilo changarawe lenyewe, lakini ukiangalia na nini, na unyevu unyevu. Hapo unalazimika kufanyaje? Kuosha. Sababu ya tatu ambayo inapelekea mtu kustanji, alhadathu, ni hadath. Na hadath inayokusudiwa hapa almustahadhatu ta'sibu farjaha. Anasema ta'sibu farjaha wa mubtala bisurusi albauli ya'sibu ra'sa dhakarihi. Hadathi inapelekea mtu kustanji, lakini hadathi yenyewe ni hadathi gani? Mwanamke anatokwa na hedhi. Ikiwa anatoka hedhi, si lazima ajioshe? Mwanamke anatoka nifasi, ni sababu ya kuosha au sababu ya kujiosha? Sababu ya kujiosha. Unanielewa vizuri? Lakini wakati mwingine mwanamke anaanza kuwa anatoka na damu istihadha. Damu istihadha ni nini? Mmoja nieleze. Damu ya ugonjwa. Maana yake hii mwanamke labda anakwenda siku 7 ikapitiliza, na ikitazamwa sio damu ya hedhi, ni damu ambayo ukiangaliwa ni nyekundu, wekundu wa kawaida. Damu ya hedhi ina tofauti na hiyo. Ile damu ya istihadha, mwanamke anaswali, umefahamu? Anafanya ibada zote ambazo zinahitajia udhu, anaingia msikitini na kila kitu, ila tu atatakikana kila ukifika wakati wa kuswali afanyeje? Ajisafishe.
Fahamu? Akijisafisha anajistiri vizuri. Wao wanajua namna ya kujistiri. Akiingia kwenye ibada, hata kama damu itatoka, udhu hautenguki, anaendelea kufanyaje? Anaendelea kufanya ibada yake. Sasa ikiwa ni damu ya istihadha, ikiwa ni damu ya hedhi, ikiwa ni damu ya nifasi, ikiwa ni damu ya istihadha, vyote vinazingatiwa kuwa ni hadathi, vinapelekea mtu kujisafisha pale sehemu ya siri. Kisha akatuambia wanawazuoni, almustahadhatu ta'sibu farjaha wa mubtala bisulusil bauli yasibu ra'sa dhakarihi. Mwanamke ambaye ana tatizo la istihadha anatakiwa ajifunge ile sehemu yake ya siri, kitambaa na namna ambayo wao wanaitumia kuweza kujistiri. Wa mubtala bisulusil baul, lakini yule ambaye amepata mtihani wa kutokwa na mkojo, anatoka toka na nini? Na haja ndogo. Kuna watu wana shida hiyo, yeye akikaa hivi kwa muda anajichunguza, anajikuta ile sehemu mbele kumefanyaje, kumetota. Ana shida hiyo. Kibofu cha mkojo nafikiri na kimefanya matatizo, kina matatizo hicho. Na hiyo anasema miongoni mwa sababu zake ni mtu ujanani anakaa na haja ndogo kwa muda mrefu. Ni shida sana hiyo, inapelekea baadaye kusababishia shida ya kuwa huwezi ukazuia nini haja ndogo. Kishafikia utu uzima inakuwa inatoka tu. Lakini tatizo, sababu nyingine ni kuwa mwanadamu anapokuwa anajisaidia haja ndogo, kabla haijamalizika anaikata ile haja ndogo. Akikata hatoliona lile tatizo wakati huo, lakini baadaye ukubwani atapata tatizo la kuwa hawezi kuzuia haja ndogo isitoke. Akihisi tu kwenda haja ndogo, yuko sehemu ya mbali kidogo, sema ngoja nitembee kama dakika 5, atafika pale ameshajaribia. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam, yule bebi alipoingia msikitini akaenda huko kwenye upenu wa ukuta wa msikiti, alafu akaonekana kukidhi haja ndogo. Wale masahaba walimkaripia sana, wakaonesha wanataka wamchane chane wampige kwa sababu ananajisi nini msikiti. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia muacheni. Sasa anaendelea kunajisi msikiti, muacheni amalize. Wanazuoni wanasema kwamba Mtume alayhi salatu wasalam hapa kujisaidia msikitini ni uharibifu, ni jambo baya, lakini kumzuia huyu akate haja yake ndogo ni jambo baya, lakini moja ni baya zaidi, la kumkaripia na kumwambia acha kujisaidia, utaenda kujisaidia huko nje. Hilo ni baya zaidi kwa sababu linapelekea kuharibu afya yake njema baadaye. Ushanielewa vizuri? Lakini hii haja hapa watasafisha tu, utamwaga maji basi kama alivyoonyesha utaratibu. Mnanielewa? Kwa hiyo mtu ambaye ana sulusul baul, kila wakati haja ndogo inatoka, anatakiwa ajifunge. Ile haja ndogo ikitoka isipenye ikaenda kwenye suruali, na kama ni mwanamke isipenye ikaenda kwenye nguo yake ambayo iko juu ya ile nguo yake ya ndani ya siri. Ajifunge hivyo. Sasa umefika wakati wa swala, anakwenda kule chooni au bafuni nini adabuni, anatoa ile haja yake, anajifunga, anaingia kwenye ibada. Ikitoka wakati anaendelea na ibada, hakati ibada yake, anaendelea kwa sababu yeye ana nini? Ana dharura ya ana udhuru wa kisheria, na udhuru wenyewe ni kuwa haja yake inatoka kila wakati. Sasa sababu Ya tatu ni hadathi ambayo tumesema ima itakuwa ni nifas au haidhu au istihadha. Lakini hii ya kusema ajifunge ni utaratibu ambao mtu anatakiwa autumie. Alhadathu daim, hadathi ambayo ni kudumu. Haya, lakini kinachopelekea wanazuoni wameorodhesha jurhun au rihun, jurhun au rihun, jeraha au mtu kupumzika. Wanahitaji kwa lugha ya kawaida, mtu kutoa upepo, tunaita hivi. Jeraha linapelekea mtu kustanji, wameorodhesha katika sehemu hiyo, au rih. Kisha mbele akasema yasibu bikharqatin, mtu akiwa na jeraha au anatoa harufu anatakiwa apafunge pale kwa kutumia kitambaa. Maanake pale sio sababu ya kustanji, ila ikitokezea sababu atastanji. Mmeelewa kwa vizuri? Jeraha unaweza ukasafisha au usisafishe. Jeraha linatoa usaha. Wakati wa swala umefika, utasafisha au usafishe? Utasafisha. Sawa? Unasafisha. Lakini ni jeraha ambayo halitoi usaha, una haja ya kulisafisha? Hauna haja ya kulisafisha. Harufu, una haja ya kuisafisha? Hauna haja ya kusafisha. Lakini utatafuta kitu ambacho utakiweka pale harufu isitoke ikakera watu. Kama vile mtu ana jeraha ni kavu, lakini na muda mrefu inatoa harufu. Jamani, mkimkuta mtu ana jeraha kubwa lina muda mrefu, donda ndugu, sio linatoa harufu? Lile natasema linatakiwa lifungwe ili harufu yake isije ikakera watu. Kwa hiyo jeraha sio lazima kusafishwa. Sehemu ambayo inatoa harufu, sawa, sio lazima kutoharishwa kila mtu akitaka kila wakati wa sala, hapana, linafungwa unless iwe jeraha lile linatoa nini? Linatoa usaha, tusafisha ule usaha. Sababu nyingine wameitaja wanazuoni, annaumu, kulala. Annaumu la yushra'u, si sheria wala sio lazima alistinja. Mtu akitoka kwenye usingizi ana lazima kufanya istinja? Hapana. Tulishai kusoma sisi kwenye vitabu vya fiqh vya Kishafi, kwa mwanamke akimaliza akiwa amelala, akiamka asubuhi au akiamka alfajiri lazima akafanyaje? Lazima akastanji. Wanazuoni baadhi wanaikataa hiyo kauli mpaka ithibitike kuwa najisi imefanyaje, imetoka. Shanielewa vizuri? Ikithibitika hivyo atafanyaje? Atastanji. Kwa nini? Kwa sababu vipo vitu vinamtoka mwanadamu si najisi, kama vile kamasi sio najisi, tongo tongo sio najisi, lakini unyevu unyevu unaotoka kwa mwanadamu sio najisi, ikiwemo unyevu unyevu unaotoka kwenye kwapa sio najisi. Mwanamke pia sehemu yake asili huwa imelainika, ule unyevu unyevu sio najisi mpaka ithibitike kuwa haja ndogo imetoka, hapo ndio lazima kufanyaje? Kwenda kustanji. Lakini kama ataamua yeye akajisafishe, sawa, ameamua tu ajiweke katika mazingira mazuri, ahlan wa sahlan.
Shangaa. Lakini katika sherehe pale wanaji kujiongeza vitu vingine, kujiongeza maziwi na nini, na vinginevyo inawajibika kutoka, inawajibika kufanyaje kufunga.
Funga. Sababu hivi inatoka kwa sababu mfano alwadi Inatoka wakati mtu anataka anaenda haja. Umeona? Ndio inatangulia kwanza kutoka. Inatoka yenyewe alafu baadaye haja, na kama vile kusafisha ile njia. Haja iweze kutoka vizuri. Wamehukumu hayo nini? Ni najisi. Madhi yanakuja wakati wewe umetamani tendo la ndoa. Kwa hiyo maana yake ukihisi unatamani tendo la ndoa, usikurupuke tu unaenda msikitini. Ukihisi kutamani tendo la ndoa, sio kutamani tu kama imepita kwenye akili yako. Imepita kwenye akili lakini imeenda kuathiri. Si lugha inaeleweka hiyo? Usikurupuke. Ukienda kule unaweza kukuta tayari yale maji maji yamefanyaje? Yametoka. Yasafishe, na kama utaona kwenye nguo kumedondokea na hiyo kitu mmegusa ile sehemu ile, nyunyuzia maji. Kwa sababu almadhiyu nini? Ni najisi. Na akitoka anatengua mpaka nini? Udhu. Lakini manii sio najisi, ni tahir. Shanielewa vizuri? Kwa hiyo kwa kuwa huwa inatoka kwa sababu hakuna haja ya kufunga, ni kuonesha uzima wako. Haya. Wanazuoni wanasema mtu akitoka usingizini si wajibu kufanyaje? Kustanji sio wajibu. Lakini kuna kitu ambacho tumefundishwa na sheria. Mtu akitoka usingizini akiwa anataka kutawadha, aoshe kwanza mikono yake, li'annahu la yadri aina batat yadu, kwa sababu hajui mikono yake ilalia wapi. Naeleweka vizuri? Kwa nini sio wajibu kufanyaje kunini? Kustanji. Wanazuoni wanasema ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida aya 6, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biwujuhikum wa arjulakum wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Enyi mliomwamini Allah na mnamsadikisha mtume wake na mwafuata sheria yake Allah, mnapotia nia ya kuswali, basi kwa kutia nia hiyo ya kuswali osheni nini? Akataja osheni nini? Nyuso zenu na nini? Na mikono yenu. Akataja tena nini? Pakeni nini vichwa vyenu na muoshe miguu yenu. Haikuja kustanji, kuonesha mwanadamu kutoka kusingizini, al-aslu annahu tahir, asili yake ni kuwa yeye yuko safi. Shefahamu, yuko safi. Anachodaiwa nini? Ni udhu, mpaka kupatikane sababu ya kuwa yeye hayuko tahir. Ikipatikana hiyo sababu, basi tutafanya kitu ambacho kinatakiwa kingine, lakini huyu hadaiwi. Akimaliza akitoka kwenye usingizi anadaiwa udhu peke yake, kwa sababu usingizi ni katika vitenguzi vya udhu. Tutaje mambo matatu takriban hapa yanahusiana hii hadithi, kisha tutahama sasa hapa. Adabu qadha'il haja, adabu za kukidhi haja. Adabu hii ni neno la kifiqh, na nyinyi mmeshasoma hayo mambo. Nini maana ya adabu? Adabu qadha'il hajati, utaratibu wa kukidhi haja. Sasa hapa kuna utaratibu kukidhi haja kabla ya kuingia, utaratibu baada ya kuingia, na utaratibu wakati wa kutoka. Vyote vinaingia katika adabu qadha'il hajati, adabu za kukidhi haja. Moja, adabu katika adabu za kukidhi haja, ma yuqalu inda dukhulihi wal khuruji minhu, ni yale yanayosemwa kabla ya kuingia na baada ya kutoka. Shika maneno hayo. Inda hapo ina tafsiri mara mbili. Inda wakati upo kwenye kitu, inda wakati haujaingia kwenye kitu, na inda baada.
Maneno ya wanazuoni haya. Ma yuqalu inda dukhulihi wal khuruj minhu, ni yale katika adabu, ni yale yanayosemwa kabla ya kuingia na baada ya kutoka chooni. Wakati wa kuingia tunasemaje? Tuna maneno tunasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Haya maneno haya unayasema kabla haujaingia. Ikiwa unapokwenda ni sehemu kuna nyumba, naeleweka vizuri? Ikiwa ni sehemu nje ambako hakuna nyumba, utayasema haya maneno Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Unayasema ukiwa umesimama hasa ile sehemu ambayo unataka kukidhi haja. Si tumeelewa tofauti? Wewe ni polini, umeenda kukidhi haja, sehemu ni hii, umekusudia mimi nitasimama hapa. Ushasimama hapo, unasemaje? Tunasoma ile dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Kwa sababu kabla wewe kuja hapa sio chooni. Wewe sasa kwa tendo lako ndio utapafanya pawe chooni. Kwa hiyo kwa sasa tunasema tukiwa tumesimama hapa hapa. Naeleweka vizuri? Ukishamaliza ukidhi haja, ushaweka mzigo hapa, hautosemea maneno hapa. Wakati unatoka unasema maneno gani? Ufuranaka. Na nyingine, alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Ushaweka mzigo hapa tayari tumegeuka kuwa nini? Ni chooni. Kwa hiyo utatoka kwanza, alafu ndio useme. Kama unaenda chooni ambako tayari tunaendelea ni chooni, tayari pale ni sehemu ambayo hatajwi Allah, unasema kabla ya kuingia. Sio unaingiza mguu ushaingia chooni ndio unasema. Haujaingia ndio unasema. Na ni ruhusa. Unatoka chumbani wakati unatembea unasema kabisa. Sio lazima mpaka ufike kwenye mlango, hakuna sharti hilo. Naeleweka jamani? Kwa sababu ile inda inayotajwa na wanazuoni kwenye vitabu vya fiqh huwa maana yake kabla. Ndio maana yake hiyo. Adabu ya pili, utaratibu wa pili, taqdimu ar-rijli al-yusra inda ad-dukhuli wal-yumna inda al-khuruj. Kutanguliza nini? Mguu wa kushoto wakati unaingia na kutanguliza mguu wa kushoto wa kulia wakati unatoka. Huu ni utaratibu, ni adabu ya pili. Tatu, tanzihu dhikrillahi ta'ala anil khala, ni kujitahidi utajo wa Allah utenge mbali na chooni. Yani maana yake usije uka mtaja Allah mle chooni, usimtaje Allah pale. Lakini kuna vitu viwili tofauti sana, na unaweza kupata tofauti yake kwenye hadithi. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yadhkuru Allah fi jamii ahwalihi, au kama qala. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akimtaja, akifanya dhikri. Alikuwa akifanya dhikri katika nyakati zake zote. Anafanya nini? Anafanya dhikri. Alafu hapa huyu mtume anatuambia, huyu bwana anatuambiaje mwanazuoni? Unatakiwa uhakikishe utajo wako umeuepusha na sehemu ya chooni, kwa sababu ile sehemu sio sehemu ya kufanyaje, ya kuleta dhikri. Wasema dhikru bi maana yeye, au adhikru bi thalathati maani. Dhikri ina maana ngapi? Tatu. Kuna dhikrullahi bilqalbi, kuna kumdhukuru Allah kwa moyo, na hii tafsiri ya Kiswahili ni kumkumbuka Allah, Allah awe hai ndani ya moyo wako. Akiwa yupo hai ukiwa chooni yupo hai, ukiwa nje yupo hai. Unataka kufanya tendo la ndoa, Allah yupo hai. Ndio maana unasema yale maneno. Tunajua yale maneno. Allahumma wajannibi. Sijui kama unakumbuka hayo maneno, kuyakumbuka ni kazi. Sasa Allah yuko hai katika moyo wako wakati upo chooni, wakati upo nje ya choo, wakati upo kwenye biashara, wakati ni msafiri, Allah yupo hai. Akiwa yupo hai, maasi mengi sana unaepuka, kwa sababu ukitaka kuyaendea tu unakumbuka Allah ananiona. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na hiyo, anamkumbuka Allah kila time. Wanasema hiyo kwamba alikuwa anamkumbuka Allah kila time mpaka chooni. Alikuwa anafanya dhikri, lakini dhikri yenyewe ni dhikri gani? Dhikrullahi biqalbihi, anamtaja, anamkumbuka Allah kwa moyo wake, sio bilisani. Kilichokatazwa ni kumkumbuka, ni kumtaja Allah kwa nini? Kwa ulimi. Wewe ni mtu wa dhikri, uko mle unaenda haja unasema subhanallah, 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 na haja inaendelea, imekataliwa hiyo. Sawa bwana. Alafu kuna dhikrullahi bil jawarih, kuna kufanya dhikri lakini kwa viungo. Ukichukua hela 10,000 ukampa fakiri mwenye haja, pale unafanya dhikri. Shanipata vizuri? Ukiwa hapa Allahu Akbar, Allahu Akbar, hapa unafanya dhikri marratain. Unafanya dhikri kwa kutamka Allahu Akbar na maneno ambayo unayasema, lakini hapo hapo viungo vyako vinamdhukuru Allah. Ushaelewa? Dhikrullahi bil jawarih. Sasa kinachokatazwa hapa ni kufanya dhikri bil lisani, kwa ulimi, haitakikani kufanya hivyo. Na ushahidi ni hadithi imekuja, hadithu al-Muhajir annahu ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimwijia mtume siku moja, wa huwa yabulu, na ili hali mtume anakwenda haja ndogo. Fasallama alayhi, akawa amemsalimia, salamu alaykum ya Rasulullah. Falam yarudda alayhi, alipomsalimia mtume alisikia, lakini hakurudisha salamu, hakusema wa alaykumus salam, hakusema neno, hatta tawadda, mpaka alipomaliza akatawadha. Thumma itadha, kisha alipokuwa amemaliza kutawadha akamuendea sasa huyu muhajir, akamwambia, bana, nakuomba udhuru, uliponisalimia sikuweza kufanyaje kujibu salamu yako kwa sababu nilikuwa katika hali ambayo siwezi fanyaje kujibu. Faqal, kisha mtume akasema, inni karihtu an adhkura Allah, mimi nimeona karaha, nimeona ni jambo la kuchukiza, an adhkura Allah, kumtaja Allah, illa ala tuhurin, isipokuwa mimi nikimtaja Allah niwe nimemtaja nikiwa na tahara. Au qala ala taharati. Nini maana yake? Hapa namtaja Allah, ndiyo. Ukisema assalamu, assalamu ni min asma'illah, ni katika majina ya nani? Ya Allah. Wallahu alladhi la ilaha illa hu almalikul quddus salamul mu'min. Katika majina ya Allah ni assalam. Sasa mimi nimeona vibaya sana najisaidia alafu nitaje jina la Allah hapa. Hapana. Hayo maneno mtume anamwambia nani? Anamwambia sahaba ili kumshereheshea asije akajisikia vibaya. Kwa nini? Hapa anamueleza sababu, lakini anampa fiqhi. Anampa nini? Elimu, kwamba na wewe maana yake ukiwa katika hali hiyo ukasalimiwa usifanyeje? Usitike.
Sasa hapo ni hadithi kama uirudie.
Haya, nairudie. Anasema hivi, anil muhajir ibn Qunfudhi annahu ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa yabul. Kutoka kwa muhajir aelezea kuwa yeye alikuja kwa mtume, wa huwa yabulu, na ili hali anafanyaje? Anakwenda haja ndogo.
Fasallama alayhi, akawa amemsalimu, akamtolea salamu, assalamu alaykum. Falam yarudda alayhi, hakumrudishia, maana yake hakumjibu salamu. Ambaye hakumjibu mwingine nani? Ni Rasulullah. Hatta tawadda, mpaka alipomaliza na akamaliza kutawadha. Thumma i'tadhar, kisha alipomaliza kutawadha alitoa udhuru, akamwambia nimeshindwa kuitika kwa sababu kadhaa. Udhuru wake ni upi? Faqal, Mtume akasema, anamwambia yule sahaba, inni karihtu, mimi nimeona vibaya, an adhkura Allah, kumtaja Allah kwa ulimi, illa ala tuhurin, ila ikibidi kumtaja nimtaje na mimi nikiwa kwenye tahara. Namna ya kuitolea dalili hapa hadithi hii kuwa haifai kupokea salamu, au kuitolea dalili kuwa unatakiwa utajo wa Allah uepushe na nini, na sehemu ya chooni. Wanasema anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam lam yarudda salam, Mtume alayhi salatu wasallam hakurudisha salamu. Fataraka dhikra Allahi, fatariku dhikri Allahi ta'ala fi mithli hadhihi al-amakin. Kama akurudisha salamu na yeye alikuwa anajisaidia sehemu ya nje. Sasa sisi kuacha kurudisha salamu kwenye mfano wa sehemu hizi ambazo zina uchafu, min babi aula, ni bora zaidi. Maneno haya ameyazungumza Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni. Anasema kama mtume yeye katika hali hiyo, sehemu ambayo hainuki, alikataa, aliona vibaya kumtaja Allah, basi sisi tukiwa chooni ambao kuna uchafu kunatoa harufu, ndiyo bora zaidi tusimtaje kabisa nani? Allah. Hadithi hii wanaitolea dalili wanazuoni, wachilia mbali kumtaja Allah, kuzungumza chooni pasipokuwa na haja haitakikani, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasallam alikataa kutoa maneno. Kwa hiyo maneno yoyote ambayo hata kama yatakuwa sio salamu, hakuna haja ya kufanya hivyo. Usiwe unaenda kutia story chooni wakati wa mpira. Watu wameenda, kuna vyoo viwili vijana, huku choo na huku choo, watu wameingia chooni, ni Simba imefunga au ni Yanga? Wanaenda haja hapo, wanasema hiyo ni makuruhu. Ushanielewa ndugu yangu? Nini hiyo? Ni makuruhu. Chooni sio sehemu ya kutia story. Mke na mume usiku wamesindikizana wapi? Adabuni, hususan sehemu ambazo choo kiko nje. Sasa baba yuko ndani, mama yuko nje, wanatia story. Huyu mwingine yuko nje na mwingine yuko ndani anafanya habari, wanatia story. Yule bwana aleta hela jana, itakuwaje leo asubuhi tukiamka nimfuate na bibi? Alafu yule mtoto hivi na hivi, subiri utoke. Umeelewa shekhe wangu? Subiri utoke. Ni makuruhu kuzungumza chooni isipokuwa kama kuna nini? Kuna haja. Na haja yenyewe mfano wake ni kama wewe uko chooni, alafu kuna mtoto huku unasikia anakuambia anadumbukia kwenye kisima, wewe kutoa sauti watu wamuokoe, hapo ni lazima. Naeleweka? Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa barakallahu fikum.